Okay, naitwa Lameck John Christopher na tokea Golden Nation na sehemu ambako we are transforming youth to lead changes in the nation. Na tupo katika mfululizo ya mafundisho ambayo tunayatoa kila wiki, kila mwezi kwa ajili ya kutengeneza extraordinary self awareness. Kwenye upande wa Golden Nation tuna mafundisho aina mbili. Tuna extraordinary self awareness, lakini pia tuna extraordinary success life. Na kwa kuanza tunaanza na extraordinary self awareness ambako so far tangu video zetu za nyuma zimekuwa zikionyesha hizo extraordinary self awareness zinakuweje, kuanzia introduction part, na leo hii tupo kwa ajili ya kuendelea kwa ajili ya session nyingine ya extraordinary self awareness. Kiujumla kwenye upande wa masomo ya extraordinary self awareness tuna masomo 7, na unaweza kuona leo tunaenda kuanza somo letu la kwanza kabisa katika mfululizo wetu wa masomo ya extraordinary self awareness. Masomo mengine yote ya nyuma ambayo tulikuwa tumeyatoa ni kama introduction ambayo zitakusaidia wewe kuweza kuelewa masomo yetu haya ambayo yanakuwa yanaendelea katika kipengele hiki cha extraordinary self awareness. Kwa hiyo nikualike kwamba tuweze kwenda pamoja kuanzia mwanzo wa kipengele hiki mpaka mwisho pale tutakapoendelea kipengele kingine. Kwenye video zetu za nyuma tulizungumza sana habari za extraordinary self awareness, ambao so far kuna video ambayo tulizungumzia kwamba binadamu ni kama product nyingine ambazo zinazalishwa viwandani, na hii tukachukulia mfano bidhaa za maji, tukachukulia mfano wa bidhaa ya Hill Water. Leo hii tunaweza tukajitambua kwa asilimia kubwa sana kama tunakuwa na uwezo wa kujikompea na bidhaa hii ambayo inatengenezwa katika kiwanda au katika viwanda, bidhaa hizi za maji na hata bidhaa nyingine tofauti tofauti. Kwa kifupi zaidi ningependa kuelezea tu namna gani unaweza kujikompea wewe kama wewe pamoja na product ambazo zinazalishwa kwa upande wa viwandani. Kitu kikubwa ambacho unaweza kuangalia ni kwamba watengenezaji wote wa bidhaa ambazo zinatengenezwa viwandani na sehemu nyingine zozote wamefuata mfumo ambao Mungu aliutumia kwa ajili ya kutengeneza watu wake, na ni kitu kidogo ambacho so far kinastaajabisha, lakini unaweza kuona ni kwa nini mwanadamu amefanya hivi. Ni kwa sababu yeye ameumbwa na Mungu na ndani yake kuna hali fulani ya uungu ambao unamsaidia kwenye utendaji wake wa kazi. Kitu cha kwanza kikubwa tulizungumzia ni kuhusiana na product name. Tulisema product name kwa upande wa Hill Water tulisema kwamba ni Hill Water, lakini kwa upande wa binadamu unaweza kuchukulia mfano wangu mimi hapa, nasema kwamba ni Lameck John. Hilo ni product name. Lakini pia tukazungumza habari ya product type. Product type kwa upande wa maji ya Hill Water tulisema kwamba ni water, kwa sababu inawezekana kwamba Hill Water wana product nyingi, labda mifuko, labda mbolea, lakini hii ni product ya water. Kwa upande wa mwanadamu, mimi nikiwa kama Lameck John Christopher ni spirit ambayo nakuwa naishi ndani ya huu mwili wangu, kama vile maji yanavyoweza kuishi ndani ya chupa, vile vile mimi ni spirit ambayo nakuwa naishi ndani ya huu mwili. Kwa hiyo kwa upande wa product type I am spirit, lakini kwa upande wa maji kwa maana ya Hill Water product type ni water. Lakini pia tukatoka tukaenda kwenye upande mwingine wa production, date of production. Maji yote ya Hill Water yana tarehe ambayo inakuwa imetengenezwa. Unaweza ukaona katika PowerPoint yetu tarehe ambayo maji yametengenezwa ni tarehe ngapi. Lakini pia kwa upande wa binadamu tuna tarehe ambazo tunakuwa tumezaliwa. Hizi ni tarehe ambazo so far unaweza ukaconsider kama ni tarehe ambayo wewe umetengenezwa, tarehe ambayo wewe ndio umekuja duniani. Kitu kimoja cha msingi cha msingi cha msingi sana. Tuangalie kwenye kila product unakuta imeandikwa made in au made from au product of. Kwa mfano katika bidhaa yetu ya Hill Water wameandika kwamba it is a product or made from Mapinga, Bagamoyo. Lakini as a human being, tukienda shuleni wanatufundisha kwamba we are made from sokwe, nyani na vitu vingine kama hivyo, kwa maana kwamba nature binadamu inatokana na nyani au sokwe. Lakini me, I do not believe that. Mimi ninachoamini ya kwamba we are made from God or made from heaven. Kwa hiyo as a product inakuwa made from, kwa maana ya kwamba original yake hii product imetengenezwa wapi. Sisi pia kama binadamu original yetu is from God because our spirit is from God but our body is from God. Lakini pia ukiacha habari ya tarehe, ukianguka chini zaidi kuna sehemu ambako wanazungumza kuhusiana na bottled by. Bottled by. Vinywaji mara nyingi watengenezaji wa chupa au branding ya zile chupa ni tofauti na watengenezaji wa vinywaji wenyewe. Kwa hiyo muda mwingine wana outsource watu waweze kuwatengenezea chupa. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba bottled by. Kwa upande wa product hiyo ya Hill Water, bottled by Hill Packaging Industry au Hill Packaging Limited. Lakini kwa upande wangu mimi nikiwa kama mwanadamu ni product ambayo nimetokea kwa Mungu nikiwa kama spirit, lakini born by my parents. Mwili wangu umetokea kwa wazazi wangu. Wazazi wangu ndio ambao wamenipa huu mwili. Ndio maana naweza kufanana na baba au naweza kufanana na mama, lakini spirit from God, lakini born by my parents. Ukiacha hivyo, pia kuna composition ambazo so far zinakuwa zinaingia ndani ya maji, na ndiyo kitu ambacho kinasababisha maji ya aina ya Hill Water kwa tofauti na maji mengine. Kwa upande wa composition ya Hill Water unakuta labda kuna water na vitu vingine vilivyopo ambavyo unaviona hapo kwenye PowerPoint yetu. Lakini kiujumla kwa upande wa binadamu tuna composition zetu zilizopo ndani ambazo so far inatakiwa tuzielewe na kuzitambua ili iweze kutujengea msingi mzuri wa kujua ni jinsi gani tunaweza tukazitumia hizi composition kuishi maisha ambayo tunataka kuishi. So far composition yetu ni soul, ambao soul ndani yake kuna mind na will. Tutazielezea hizi vizuri kwenye session inayofuata, lakini ni vizuri ukaelewa hivyo. Kitu kingine ambacho cha muhimu ni storage. Product hiyo Hill Water imeandikwa store in cool and dry area, lakini kwa binadamu, where do we store ourselves so as we can be very proactive, very efficient and very productive? We have to be stored in environment ambayo very positive environment. Ukiangalia pia kwenye upande wa product kuna date of expiry. Date of expiry ni tarehe ambayo so far maji yata expire, kwa maana kwamba hayataweza kuwa yanatumika. Kama unaweza kuangalia kwa upande wa package ya Hill Water kuna tarehe ambayo hapo imeonyeshwa kwenye PowerPoint yetu kwamba ni tarehe ambayo maji yata expire, lakini kwa upande wa binadamu ni tarehe ambayo sisi tutakufa, na kwa bahati mbaya hii ni tarehe ambayo sisi hatuijui. Kwa upande wa maji unaweza ukasoma kwenye chupa, lakini kwa upande wa binadamu hatuwezi tukaifahamu kabisa, kwa sababu ni mtengenezaji ndio ambaye anakuwa anajua product ina expire lini. Kwa hiyo ni short introduction kwa upande wa sisi ambao tulifanya nyuma. Kama ulipitwa kuangalia hiyo kipengele cha extraordinary self awareness, rudi nyuma ili uweze kwenda sambamba na sisi kwa vipengele ambavyo vinavyokuja. Na kitu kikubwa ni kwamba tunaenda kuelezea ingredients au content, kwa sababu hii ndio vitu ambavyo vinatofautisha product moja kwenda product nyingine. Kitu kizuri na kustaajabisha ni kwamba binadamu wote tuna content za aina moja. Unataka kujua ni content za aina gani? Endelea kuwa na sisi, tutachambua kimoja baada ya kingine kwa ajili ya kutengenezea self awareness. Karibu sana.